Nadhani taarifa zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali kuhusiana na Didier Gomes baada ya zile taarifa kutoka CAF kwamba hazitomruhusu yeye kukaa kwenye benchi la ufundi na timu yake kwenye michuano ya CAF Champions League. Sasa Simba pia wakaamua kumtambulisha Thierry Hitimana ambaye alikuwa ni kocha wa Namungo kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sport Club, na kama Talent Online TV tuliweza pia kukusogezea updating hizo. So kikubwa ni kwamba tunakushukuru wewe ambaye umechukua airtime ya kutega masikio, lakini pia kutazama video zetu ambazo tunazi-upload hapa kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Tuseme asante kwa sababu bila wewe tusingekuwa hapa tulipo. Of course pia kama hujapata airtime ya kupitia Instagram account zetu, kumbuka ni Talent Online TV, ya kwangu ni officially ali_Swaleh, lakini pia Facebook account ni Talent Online TV na YouTube kama inavyosomeka hapo chini ni Talent Online TV. Kwa hiyo kwa habari za michezo na burudani endelea kutufuatilia hapo. Sasa kitu ambacho nataka nikusogezee kwa sasa, uongozi wa Simba rasmi umefunguka, ni yani wameweza kufafanua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea juu ya kwa nini wameamua kumsajili Thierry Hitimana na atatumika vipi na itakuwa vipi. Hebu tuende sawa. Ni kwamba hizi ni taarifa za ufafanuzi kuhusu makocha hawa. Thierry kimataifa atasimama kama kocha mkuu na Didier Gomes atakuwa msaidizi wake. Lakini Hitimana kimataifa ndo atasimama hivyo, lakini kwenye ligi kuu atakuwa ni kocha Didier Gomes atakuwa ni kocha mkuu, Hitimana atakuwa ni msaidizi. Hii ni mpaka pale Didier atakapomaliza elimu, yani masomo yake ya EAFA A Pro. Nadhani utakuwa umenielewa, eh? Naomba nirudie hapa kwamba hii ni taarifa ya ufafanuzi kuhusu makocha hawa, nikimzungumzia Thierry Hitimana, lakini pia na kocha wa Simba Didier Gomes, ambapo ni baada zile tu taarifa kwamba zimemzuia yeye kukaa kwenye benchi la ufundi na timu yake kwenye ile michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo alivyoamua Simba kumsajili Thierry Hitimana, tafsiri yake ni nini? Wamemleta ili kwenye michuano ya kimataifa hiyo ya CAF Champions League yeye atasimama kama kocha mkuu, huku Didier Gomes Da Rosa ambaye ni kocha mkuu wa Simba yeye atasimama kama msaidizi wake. Lakini tukirudi kwenye ligi kuu, kocha yeye Thierry Hitimana atasimama kama msaidizi, huku Didier Gomes yeye atasimama pale pale kama kocha mkuu, kwa sababu CAF wao ndo wamemzuia kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwenye ligi kuu anaruhusiwa kusimama na kubaki kwenye nafasi yake ile ile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo hivyo, na unaambiwa ni mpaka tu pale ambapo Didier Gomes atakapomaliza masomo yake ya EFA A Pro. Nadhani utakuwa nielewa, wadau wa soka mtakuwa mnanifahamu kitu gani nakizungumzia. Wenyewe wakamaliza kusema one team one dream. Mimi niseme sina la ziada. Endelea kudondosha komenti zako hapo kupitia Talent Online TV na sisi tutazipitia moja baada ya nyingine, alafu tutajua kwamba mchango wako uko vipi. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.